Watu wa Kenya, kuko na kitu hamuoni na kuko na kitu hamuangalii mbele. Hii familia ine, familia ya Uhuru Muigai Kenyatta, Kenyatta's family, familia ya Odinga ikiongozwa na Raila Odinga, na familia ya Moi ikiongozwa na Gideon Moi. Hii familia tatu wameona na wamesikia vile ground iko, na wameona watu wengine wakikuja katika serikali hawatakuwa na mwelekeo kamwe. Sasa wakaona ile mzuri ni waunge Ruto mkono na waingie katika serikali ya Ruto, wasaidie Ruto akuwe president second term, ndio wahifadhi vitu yao yote na mtu mwingine asikuje, kwa sababu ground imechange kabisa, ground imeshift kabisa. Na ndio unaona Gideon Moi ameenda State House, Ruto alienda kutembelea Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ako ndani ya serikali. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu unaona Gachagua amemetememeta ground kabisa, na Gachagua amechukua mtu anaitwa Kalonzo Musyoka. Ule Kalonzo Musyoka wanajaribu kumvuta ndani akuje wampatie pesa, lakini Kalonzo amekataa. Na Kalonzo ameona kitu bali sana, na Kalonzo amesikiza ground, na kwa sababu Rigathi Gachagua ameshika ground kabisa, na the narrative of one term imeingia kwa watu, imeingia ndani ya watu, imeingia katika mishipa. Kwa sababu gani? President Ruto yeye mwenyewe ndio amekosa watu wa Kenya washikane pamoja, watu wa jamii zote, watu wa all tribe wameshikana, Gen Z na watu wote wameshikana kuwatoa na kutoa hawa watu wanatufinyilia ndani ya serikali ya nchi yetu ya Kenya. Na sasa watafanya vile watafanya, watatoa pesa zao, watanunua watu wale wote wako. Mtu akisimama pia atanunuliwa na pesa. Hata mnajua wengine wamenunuliwa na pesa. Tulikuwa tunamwamini kabisa kama Gathoni wa Muchomba amenunuliwa na pesa. Wote watanunuliwa, watu wengi watanunuliwa na pesa. And that is why I'm telling you, never trust a politician. It is better you trust God. Never trust a politician. Whoever, any kind of a politician, never trust them. Ni dakika moja tu mko na yeye. Usiku unasikia alienda akapatiwa pesa na akakaguka. Akaenda kabisa, akamwacha katika njia, akamwacha katika barabara, nyinyi mkaangwe, nyinyi mkuwe namna hiyo. Never trust a politician. Always trust God. Mungu ambariki. Hiyo ni kitu dogo tu, nikiona ingine na kisikia ingine nitamwambia.